Na moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za maendeleo. Mbeya. Mbunge wa jimbo la Lupa wilaya Chunya mkoani Mbeya, Mheshimiwa Masache Kasaka ametoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoidhinisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maendeleo ikiwemo sekta ya elimu, afya, barabara na maji katika jimbo la Makete mkoani humo. Mwamba huyu hapa.
Mara ya kwanza nilikuja Makete wakati wa kuja kuzindua hii barabara, tulikuwa tumeongozana na Mheshimiwa Rais. Nikaona Makete ilivyobadilika. Na tunasema Makete imebadilika kwa sababu Makete ilikuwa inajulikana kwa vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, hospitali ya Ikonda. Sisi watu wa Mbeya tunajua Makete kwa hospitali ya Ikonda. Lakini jambo la pili, Makete ilikuwa inajulikana kwa mbunge baba yetu, mzee wetu wa miaka mingi, mzee wetu Tunte Mekesanga. Na leo tunasimama mbele yenu, yupo mjukuu anaendeleza yale mazuri yaliyoenda kufanyika, yalianzishwa na babu yake. Wakati napitia kitabu hiki nimeona mambo mengi yamefanyika. Lakini niseme jambo moja ambalo na mimi nilishuhudia na ninapopita hapa tunashuhudia. Barabara ya lami iliyojengwa kwa kiwango kikubwa, kwa uzuri mkubwa sana. Lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumpongeze sana mbunge wetu kwa kusukuma kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa, lakini chama chetu cha Mapinduzi kwa namna ambavyo kimesimamia utekelezaji wa ilani. Makofi sana kwa Mama Samia. Ndugu zangu wana Makete, hii ni lulu. Na mimi nawaambia salamu za kutoka Chunya. Lulu hii tukiipoteza tutajuta maisha yetu yote. Niwaambie, tumtunze ndugu yetu Festo, bado ni kijana mdogo, ana nguvu ya kukimbia hapa na pale, ana mahusiano mazuri na waheshimiwa mawaziri, ana mahusiano mazuri na Mheshimiwa Spika, na ndio maana mnaona kila wakati anapata nafasi ya kuongea na miradi inakuja hapa.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.